UtowajiWanguHazinaYangu is our local version of the global My Giving Story Challenge. In the course of 2 weeks, we managed to collect 29 stories from all over the country. As a panel of judges, we managed to select 5 exemplary stories from those 29 that embodies the whole vision of Giving Tuesday. Reading these stories was actually very difficult, but also very inspirational. It was difficult because we had to see what some of the people, the struggles that they had to go through, but also the breakthrough stories. And it was inspirational because most of these are unsung heroes. The things that they do, not everyone knows about them. I can't really say some did more than others because everyone has their own heart and giving. And giving is not really something simple.
Sasa tuko katika ule muda wa utoaji wangu hazina yangu. Tulikuwa tumepata stories nyingi, tumepanga washindi watano. Mshindi wa kwanza atashinda dola 1,500, wa pili dola 800, alafu 700, 600 na 500. Kwa tutaanza na mshindi namba 5.
Mshindi wetu namba 5 ni Lilian Ngimbwa.
Mshindi wetu aliyechukua namba 4
Jalilu Zaidi.
Mshindi wetu wa tatu ni Shamira Mshangama.
Mshindi wa pili ni Witness Joram.
Mshindi wetu wa kwanza ni Daniel Haule.
It's an honor kwa kweli kuweza kushinda. Kwanza siamini kwa sababu wakati nafuatilia stories za watu kwenye social medias, kweli watu wanafanya vitu vingi, na sikudhani kama basi ningeweza kuwazidi wale wote.
We'll award these 5 winners by donating different sums to their favorite charities. Giving doesn't necessarily mean monetary value. It can be anything in the world. It can be your time, it can be your efforts, it can be even a smile. And as we say, one smile generates another.